Mambo Mseto.
Oh my God.
Willy M. Tuva. This is Mambo Mseto.
Leo yeye ndo mgeni wetu kwenye Mambo Mseto, na naamini kwamba utapata fursa ya kuweza kujua mengi kutoka kwa Simple Boy. Welcome to Mambo Mseto.
Nashukuru.
Inakuwaje?
Mambo freshi.
Uh-huh.
Eh,
The last time ulikuwa hapa kuna mambo mengi sana ambayo uliyazungumza, na naamini kwamba leo hii ukiwa hapa kuna vitu vingi sana ambavyo utaweza kuviweka wazi. But kwanza kabisa, hongera kwanza kwa kuwa na mpenzi ambaye pia leo umekuja naye studio. Hebu wasalimie watu kidogo dadangu, waambie pia jina lako.
Naitwa Grace Atieno.
Ongea kwa sauti.
Oh, mtazoea.
Unaitwa?
Naitwa Grace Atieno.
Mke halali wa STEVO Simple Boy.
Mm.
Mke wa kuoana mlioana na ndoa ama ni ile come we stay?
Ndoa.
Mlifunga ndoa?
Ya harusi ipo njiani maybe.
Okay.
Yeah.
Ni mke wako kivipi STEVO Simple Boy? Grace?
Grace ni mke wangu wa halali.
Wa halali kile. Unajua ili mtu awe mke kuna vigezo vinavyofanya mtu awe mke.
Eh, yeah, watu wa kwanza
Ambao ni pamoja na kufunga ndoa, kwenda kwa wazazi. Umevifanikisha hivyo?
wazazi niliongea na wao.
Mhm.
So wakasema
Mm.
mambo ikiwa sawa,
Mm.
nipeleke mahari. Ndo yani maongezi yetu ikiwa sawa nipeleke mahari.
Mambo gani yawe yakiwa sawa? Ah.
So tulikubaliana mwezi wa 7 familia yake wakuja waone familia yangu, then hapo tutaongea
Mm. Mhm. Mhm. Ah.
tuone mahali tutapeleka wapi.
Familia yake ndio wanakuja kuona ama wewe si mwanamume ndio huenda kwa
Yes, okay, kuna ile maongezi kwanza, alafu sasa
Ah. Sasa wewe ndio unafaa. Kwenu ni wapi Grace?
Nimelelewa Taita.
Oh, wewe ni wa Mzinyi. Eh?
Nimelelewa huko huko ndo nimesomea.
Taita wapi?
Taveta tu kwenyewe.
Okay.
Yeah.
Mlipatana vipi kwanza na STEVO Simple Boy?
Nilikutana naye Made in Kibra.
Oh, kwa Made in Kibra.
Yeah.
Mkapendana?
Tulikuwa tu marafiki kwanza.
Mko marafiki kwa muda kama gani?
Kwa marafiki na yeye kabla kuoleka na yeye.
Eh.
Imenichukua, acha niseme sasa ni miaka 4.
Ah.
Yeah.
Hu naye alirusha mkuki wa kwanza?
Da.
Naye alikatia mwingine, naye alianza story.
Hiyo kwisha.
Eh? Wewe ndio ulimapproach ukamwambia, by then napenda nakupenda ulivyo.
Mimi nakumbuka wakati akitaka kuweka wazi nyimbo yake Inauma.
Mhm. Mm.
Niliona tu kijana badala aimbe, yeye ametimbua tu jicho huko.
Mm.
Hivyo basi.
Ah. Yaani badala ya kuimba yeye attention yake yote ilikuwa kwako. Alafu ukaamua tu muulize kwani?
Akaitisha namba, so mimi sikuogopa kumpa.
Alafu
Hivyo hivyo tu akaanza kumpigia simu mpaka tumefikia hapa.
eh. Ah, so yeye ndio alianza. Bro, kitu gani kilikuvutia sana kwa Grace?
Naam. Grace ni mnyenyekevu.
Mhm.
Ni mwanadada ambaye anapenda Mwenyezi Mungu na pia anapenda kuweka vitu wazi.
Mhm. Ah, wewe ni mwazi sana. So kuna vitu umetaja hapo. Unajua naomba hii kieleweke vizuri sana. Unajua mtu ili awe mke wako lazima uwe wazazi wameonana.
Naam.
Wewe umeenda kwa wazazi wakaridhia. Ndio.
Okay, up, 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 up.
Alafu kuwe na makubaliano kama kuna dowry na vitu kama hivyo hapo, alafu mkaamua labda either ile traditional ama kufanya ile ya kanisa.
Yeah.
So wewe umechukua hatua gani ndio ili awe mke wako? Unajua tunamuita mke lakini hatujui kwa nini anaitwa mke. Ni mke, ni girlfriend ama ni mchumba? So nataka uniambie hatua ambazo umepiga katika kumhalalisha kuwa mkeo.
Okay, hatua ya kwanza, siku zote nawasiliana na familia yake, waambie msijali, mimi niko na Grace na msiwe na wasiwasi.
Mhm. Mm. Okay.
Na pia tulikubaliana mimi na familia, tuwe na kikao cha familia, tuone ni kipi tutafanya, mahari itapelekwa upande gani.
Ah.
Mm.
Oh, upande gani aje?
Anajua kuna okay, no, kwa ufupi,
Eh.
Grace babake amefariki.
Oh.
So so akona baba wa kambo.
Yeah.
So tukaa tunaangalia ni wapi tutapeleka mahari, ama ni kwa baba wa kambo ama kwa kina
Ah. Okay. Kwa mama, kwa huyo.
kwa mama ama kwa anko.
Oh. Kwa hivyo saizi je, ni sawa kusema kwamba Grace ni mchumba, yaani mnachumbiana ili aje kuwa mkeo? Ni sawa kusema hivyo labda?
Okay, mi upande wangu naweza sema hivi, mchumba unajua kuna
Mchumba ile una courtship ile mnachumbiana kabla ya ndoa.
yeah,
Sasa ndoa haijafanyika, sio?
ndio haijafanyika. Ndio nasema hivi, unajua ukitaka kujua mtu ambaye anakupenda ukweli na muongo, kwanza unaangalia mahusiano yake na pamoja na familia.
Okay. Na wewe. Ah. So wewe nyinyi wawili mmeridhiana kabisa, kwa hivyo dadangu uko tayari kwa ndoa.
Tumeridhiana.
Sasa hivi wewe ni mchumba.
Alivyosema tu.
Mchumba ama mke?
Mimi si mchumba.
Huyu ni mke.
Oh, ni mke. Okay, me I wish you the best and I like actually kitu kinachonifurahisha sana ni kwamba una mke.
Mm.
Ijapokuwa hujafanikisha hizo taratibu za aidha kitamaduni au kanisa, but uko na mtu ambaye unamuita mke wako.
Mm. Mm. Naam.
Na kuombea kheri ili ndoa yako iweze kutimia. Ulipe mahari mjomba.
Mm.
Sawa.
Na pia ningependa kuweka wazi ya kwamba unajua watu hudhani kwamba ukipata girlfriend ama boyfriend huo ndio mchumba. Kwangu ni la.
Oh. Unamaanishaje kusema hivyo?
Unajua siku zote watu hudhani kwamba watu wanafaa watafakari kwamba kuna boyfriend na girlfriend ni mahusiano tofauti na ndoa.
Mahusiano tofauti. Ah. Sasa hivi nyinyi mnaishi pamoja?
Na tunaishi pamoja.
Ah. Ni kwamba tu hamjahalalisha, but nyinyi huyu unamconsider kama wife wako.
Naam.
Je, mtu mwingine amtokee alafu amlipie mahari?
Hawezi.
Ah, anasema je, iwe hivyo.
Hamna.
Utamconsider bado mke wako?
Hamna, haiwezi kuwa hivyo.
Grace.
Naam.
Yaani atoke mtu mwingine kule kwenu aende akalipe labda akatoe mahari na nini na nini. Huyu akiwa bado hajafanya hivyo, utakuwa mke wa huyu ama mke wa yule ambaye atakuwa amefikisha mahari?
Sijui kama nitakuwa nishachelewa au.
Chaguo lako ndio kitu muhimu sana, na ni vizuri kwamba umemchagua kaka yetu STEVO Simple Boy. Nitajie vitu vitatu ambavyo vinakuvutia zaidi na vinakufanya umpende zaidi Steve.
Mashallah.
Cha kwanza Grace, ambacho unakipenda kilichokuvutia kwa Steve.
Cha kwanza naweza nikasema upole wake tu. Cha pili mi napenda familia yao kwanza. Ni watu ambao walinipenda pia mi nikawapenda. Cha tatu mi nampenda tu hivyo.
Aha. Kwa hivyo unapenda familia yake wanavyokuwa accommodate. Upole, ni mpole, eh? By the way, it's true. Ni mpole, na kingine umesema ni unampenda yeye kama yeye.
Yeah.
That's good. Anyway, ladies and gentlemen, ni couple ambayo imeshibana, couple ambayo sasa hivi imeshika. Nazungumzia couple ya STEVO Simple Boy na Grace ambao wako hapa kwenye Mambo Mseto. Tutakuwa tunapiga nao story. DJ Flash atatupatia ngoma tu moja kidogo, alafu tutakuwa tunarudi tena kwa ajili ya kuendeleza mahojiano kati yangu STEVO Simple Boy na Grace. DJ Flash.
Si need kujiintroduce, kila mtu anajua mimi ni Willy MT.